Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Baba Mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Nena pamoja na kila mmoja wetu hapa St. Philip's Lolkeringet, ututie moyo na utubariki katika Jumapili hii, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuketi chini tafadhali. Wakristo wote waliokusanyika hapa, mniruhusu niwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Mwami Yesu afume.
Afume.
Ilos not Kiptayat. Bwana asifiwe. Nataka niseme mambo machache. Kwa hii dunia ambayo tunaishi, kila mtu ako na maswali mengi. Iko maswali mengi tunajiuliza. Hii dunia ambayo tunaishi iko mchafuko mingi na hata masumbuko mengi. Je, tutapata wapi majibu? Nani ndio tukimuona tutapata suluhisho? Wengine wanafikiri suluhisho itapatikana kwa mali. Wengine wanafikiri ukipata cheo utatosheka. Nataka niwaambie, kuna mtu mmoja alikuwa anaambia watu, nikipata shamba point moja nitapata amani. Kweli alipopata point moja akasema hapana, nikipata tu mbili, ndalala vizuri. Alipopata mbili akasema hapana, nusu eka. Baada ya nusu eka, eka. Na baada ya eka akasema nikipata tu tano yangu, wakinihesabulia tano, nitatosheka. Hata baada ya tano akasema 10. Na hata alikuwa anakufa akiendelea kutafuta, lakini hakutosheka kwa kuona eka 10. Je, ni nani ukimuona utatosheka? Wengine wanafikiria kwamba wakati akiona cheo atatosheka. Wengine wanatafuta kuwa mkasa, wengine wanatafuta kuwa sub chief, nyumba kumi, na hata MP. Na hata baada ya kupata tamu ya kwanza anasema hapana, nikipata mbili tu, mbili peke yake.